Kampeni ya kuondoa uhaba wa madarasa inayoongozwa na mkuu wa wilaya Nyamagana, Amina Makilagi, tayari wamechimba misingi ya vyumba vya madarasa zaidi ya 100.
Tangu tuanze kampeni hii tumeshachimba madarasa zaidi ya 100. Kwa hiyo nataka niwathibitishie kwamba nguvu zetu za leo na hasa wale mlioamka usiku wa manane saa 12 hazitapotea bure. Hapa tayari tumelianzisha, na mimi kama nilivyoambia siondoki, kwa sababu sisi ni wenyeji wa huu mtaa, na mimi kama nilivyoambia kwamba na mimi ni mwananzengo wa Mabatini, nimecheza hapa hapa, nimekulia hapa hapa, na msingenilea vizuri nisingekuwa leo mkuu wa wilaya. Kwa hiyo ni mimi na nyinyi bega kwa bega kuhakikisha madarasa tuliyoanza hapa tunayakamilisha. Tukimaliza tukunywe chai, tule viazi, tuondoke tuende kwenye shughuli zetu za maendeleo. Lakini naomba niwaombe sana wale mliokuja na michango yenu, kama tulivyokubaliana kwenye mkutano wa hadhara kwamba tutachangia nguvu, lakini kila kaya tutachangia kima cha chini kwa wenye kuweza shilingi 10,000 10,000 bila kuwahusisha watu wa TASAF. Kwa wale mliokuja na michango leteni, msiache mkaondoka nayo. Wapo watendaji wa mitaa, wapo watendaji wa kata, wapo watendaji wa kata wana vitabu hapa. Wale wenye michango tukusanye, tukabidhi ili tupewe risiti zetu. Hakikisheni kila unapotoa fedha upewe risiti.
Kata ya Mabatini inakabiliwa na uhaba wa vyumba vya madarasa vipatavyo 30 na kupitia kampeni hiyo tayari wamechimba misingi ya vyumba vya madarasa 15.
Tuko kwenye kampeni ya wilaya nzima kuhakikisha kwamba tunamaliza uhaba wa vyumba vya madarasa. Na kampeni hii imeanzishwa rasmi na mkuu wetu wa wilaya Nyamagana, mama yetu Amina Nasoro Makilagi. Sisi hapa tumefanikiwa kuchimba leo misingi 15. Sisi tuna uhaba wa vyumba zaidi ya 30 vinavyohitajika, lakini kwa sasa hivi kulingana na nguvu ya umma tuliyokuwa nayo tumefanikiwa kuchimba vyumba 15 vya madarasa. Niseme tu kwamba kata hii kwa kweli wameonyesha ushirikiano mkubwa, lakini pia mikakati yetu ambayo tuliyokubaliana na tuliotoka nayo ambayo imezaa matokeo chanya.
Wananchi wa kata ya Mabatini wameiomba serikali kuwaunga mkono ili kukamilisha ujenzi wa vyumba vya madarasa.
Tunahamasika kwa sababu tuna uchungu na watoto wetu shuleni. Watoto wetu ni wengi sana shuleni. Kwa hiyo ina maana tumehamasika sasa hivi kwa sababu ya uchungu wa msaada. Tumeambiwa kwamba tuongeze eneo la shule hii, ndio maana tumehamasika. Kwa hiyo hawasomi vizuri kwa muda wa mwafaka kwa sababu watoto ni wengi.
Maendeleo watoto baada ya kujitolea haya maendeleo ni baada ya msongamano wa watoto wetu wana madarasa machache. Kila shule ina madarasa 6. Sasa watoto unakuta darasa moja lina watoto 150, wengine mpaka 170. Ndio maana tumeamua kujitolea tuweze kufanya maendeleo haya, tufanikishe hili zoezi.
Majina naitwa Rehema Boniface, ni mkazi wa Mabatini Mwembegiza. Tunashukuru kwa kampeni hii ya uchimbaji wa msingi wa madarasa. Kwa tuna upungufu katika kata yetu, upungufu wa shule wa madarasa. Toa wito kwa wazazi na wakazi wa mtaa wetu wasikate tamaa wala kuacha kuendelea na kazi hii, wapambane kufikia ili kukamilisha madarasa yetu.
Kwa sasa hali ni mbaya kwa sababu upungufu wa madarasa umekuwa mkubwa sana.
Naitwa Pili Sadiki, mkazi wa Mabatini Mwembegiza. Tupo katika uchimbaji wa msingi wa shule Mabatini Mwembegiza. Tunaona tunaweza tukapunguza shida ya madarasa. Tunaomba pia serikali ilete fedha tukamilishe ujenzi wetu wa madarasa yetu. Tunashukuru sana.
Tunamshukuru sana Mama Samia Suluhu. Mungu amjalie.
Maridhia Ngemela, M24 Online Media.